Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani, tunakuletea mahojiano mbalimbali na wanawake wafanyabiashara hapa nchini. Ninayekuletea mahojiano haya ni mimi mtangazaji wako Oliver Albert. Unaifahamu vipi siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani, kwanza najua ni siku ambayo wanawake wengi huwa inatugomboa ni kimaisha, kimabadiliko, kimaadili, jinsi ya kujua mwanamke sheria zake na mwanamke anatakiwa athaminiwe vipi, ndio ninavyojua mimi.
Na labda wakati tunaadhimisha siku hiyo ya mwanamke duniani, labda changamoto gani ambazo wanawake mnakutana nao kibiashara?
Yaani kibiashara wanawake tunakutana na changamoto nyingi. Utakuta mwingine mteja kama hivi anakula, akishakula hapo utakuta labda unamtajia hela labda sana unauza 1500, ukishamaliza hapo mwingine anakuambia ah bwana 1500 hiyo labda mimi nina buku, naomba ile kitu nakulaje buku wakati 1500. Kwa hiyo lazima kidogo mkolomeana itoe ile hela.
Na pamoja na changamoto kibiashara, kifamilia na mwanamke anakabiliwa na changamoto zipi?
Kifamilia mwanamke akabiliwa na changamoto nyingi. Utakuta mwanamke kama hivi labda mwenyewe unabidi labda upo na mwenzio amekwama kimahitaji, unabidi wewe utoe hela uwape watoto nini za shule, matumizi ya kula nyumbani nini. Inabidi ukiwa kama mwanamke uwezi uzao wako kwa wacha wanahangaika, lazima ufanyaje? Lazima ujigangamize utoe nini? Utoe hela matumizi. Na sasa hivi wanawake wote wanatakiwa tu wajasiriamali. Kama hivi hapa napika, kaka zangu ama bodaboda wananungisha na wapita njia na watu wengine napata 200. Yaani cha kwanza namuomba Mheshimiwa Rais Magufuli, kwanza namshukuru sana kwa hiki kitendo ambacho atutufanyia sisi wananchi wote wafanya biashara ndogo ndogo kama hivi, katuwezesha hivi vitambulisho vyetu vya wafanyakazi nini kidogo inatusaidia kwa sababu tulikuwa tunanyanyasika.
Inafanyika.
Ukifanya kazi kama hivi barabarani mtu mwingine anakunyanyasa, unaelewa, mara hivi mara hivi. Tunamshukuru sana Rais, ila tunaomba yani kama kipindi hiki wanawake tupewe fursa, tupewe mikopo, tuendelee kufanya, tuwe na misingi yetu mikubwa yani.
Maua Light, labda unajua lolote kuhusu siku ya wanawake duniani?
Naifahamu, nishawahi kuisikia na nishawahi kuingilizia kwenye mambo ya kongamano zingine nyingine niliwahi kushapitia pitia hizo.
Unadhani katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, kama mwanamke anakabiliwa na changamoto gani hasa kikazi?
Wanawake tunakabiliwa na changamoto nyingi, hasa kwa upande kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, unakuta asilimia kubwa wanakija kina baba wengine wanakuwa wanatudharau kutokana nini, kipato chetu tunachokipata kinakuwa sio kikubwa cha kukidhi haja. Na changamoto nyingine kuhusu masuala kama ni ya nyumbani, unakuta sasa unaweza kukutana na wanaume wengine kama hata ukifanya biashara naona kama umekuja kwenye mambo sio yasiyohusika, sio mazuri kwa mpangilio mwingineo.
Unafikiri tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani unataka kitu gani? Yaani ungependa kitokee au kiwepo katika maadhimisho haya?
Yaani sio kwamba tuangushwe wakina mama tuonekane kwamba ni watu labda ni wa chini, hatuwezi kufanya mambo sio mazuri ya maendeleo, na sisi pia tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu. Lakini tunamshukuru Mungu, wenyewe tunakidhi mahitaji yetu madogo madogo. Kama unavyoona sasa hivi wanawake, hakuna mwanamke aliyokuwa asilimia kubwa kuwa mtu wa mama wa nyumbani, kila mtu anajishughulisha kwa mambo hayo madogo madogo.
Siku ya wanawake najua kwamba kila mwaka lazima inaazimishwa kila mwaka.
Unasikia labda inaadhimishwa kitaifa, duniani au unasikia wasikiaje?
Huwa nasikia inaazimishwa kitaifa.
Unadhani mwanamke ana changamoto gani hasa kikazi?
Changamoto ni nyingi tu, yaani kama hivi za kudaiwa labda ushuru, na kama usipotoa hiyo hela ushuru unafukuzwa, unaambiwa uondoke usifanye biashara, anatafuta mtu mwingine anawekwa.
Lakini pia hata kifamilia mwanamke anakabiliwa na changamoto gani?
Changamoto za kifamilia zipo, familia ni majukumu ya kila mtu.
Labda umewahi kusikia labda wanawake katika familia, sio lazima ya labda nyingine, yaani unyanyasaji wa familia au nini, ushawahi kusikia ambazo
Familia, unyanyasaji wa familia upo. Kuona sijawahi kuona, ila ni kusikia nasikia mara nyingi tu, familia nyingi tu.
Changamoto tunaipata, tunafanya biashara, wengine hawatulipi. Alafu tulikuwa tunaomba hapa tutafutiwe mkopo.
ukizingatia unafanya kazi, labda unakuja unaamka asubuhi unafanya kazi zako hapa kama hivi za chapati, za chai, labda unaacha familia nyumbani, changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Nyumbani changamoto zipo za kawaida, familia hazikosi changamoto. Saa ingine wanaume wanakimbia, wanaacha familia, mwanamke anahangaika.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyowasikia wanawake wakielezea changamoto zao mbalimbali katika siku hii ya wanawake duniani ambao huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3. Mimi ni Oliver Albert, tukutane tena siku nyingine.